Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ukweli ni kuwa masuala ya muungano yameelezwa vizuri katika ibara ya 4 ibara ndogo ya 3 na kuorodheshwa katika nyongeza ya kwanza ya katiba. Kuna hoja ambazo kwa miaka yote imekuwa ni kilio kutoka upande wa pili wa muungano na kupelekea kuundwa kwa tume kadhaa ili kutatua kero hizo za muungano. Kero hizo ambazo zimekuwa zinapigiwa kelele miaka yote ni mafuta ya gesi asilia na gesi asilia, mambo ya muungano, ajira za Wazanzibari katika taasisi za muungano, uwezo wa Zanzibari kukopa nje, gawio la Zanzibari katika mali za bodi ya sarafu ya Afrika Mashariki, mfuko wa pamoja wa fedha, utozwaji kodi mara mbili kwa wafanyabiashara wa Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar peke yake ama kushirikiana na Serikali ya Muungano zimechukua hatua kadhaa za kutafuta ufumbuzi wa kero za muungano. Kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, miongoni mwa hatua zilizochukua na ambazo zinajulikana ni pamoja na kuunda kamati mbalimbali. Miongoni mwa kamati zilizoundwa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kushughulikia kero za muungano kati ya mwaka 1990 na 2003 ni pamoja na zifuatazo: Kamati ya Baraza la Mapinduzi, Kamati ya Amina ya mwaka 1992, Kamati ya Rais ya kupambana na kasoro za muungano, Kamati ya Shamhuna 1997, Kamati ya Rais kuchambua ripoti ya Kisanga, Kamati ya Salim Juma, Kamati ya Rais ya kuandaa mapendekezo ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar juu ya kero za muungano, Kamati ya Ramia ya mwaka 2000, Kamati ya Baraza la Muungano juu ya sera ya mambo ya nje, Kamati ya Rais ya wataalam juu ya kero za muungano ya mwaka 2001, Kamati ya Baraza la Muungano ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Kamati ya Mafuta, Kamati ya madeni baina ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Serikali ya Muungano Tanzania, Kamati ya suala la Exclusive Economic Zone, Kamati ya masuala ya fedha na Benki Kuu, Kamati ya masuala ya simu ya mwaka 1996 hadi mwaka 1999. Aidha, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar pia imewahi kuajiri mtaalam wa mambo ya fedha Dr. Courtney Blackman na mtaalam wa masuala ya mafuta katika kutafuta suluhu ya mambo hayo yanayoyumbisha muungano wetu. Lakini kamati zote hizo hazikuzaa matunda. Mheshimiwa Spika, kambi rasmi ya upinzani inaamini kabisa tatizo kubwa liko kwenye muundo wa muungano na suluhu ya tatizo hilo ni kubadilisha muundo ili muungano wetu imarike zaidi na kuwa wenye manufaa kwa pande zote washirika. Mheshimiwa Mwenyekiti, mbali na baadhi ya kamati hizo za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar peke yake, Serikali ya Mapinduzi ya Muungano Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar zimeunda tume, kamati na kuajiri wataalam mbalimbali ili kutafuta suluhisho la kero mbalimbali za muungano. Miongoni mwa tume na kamati hizo ni kama zifuatazo: Kamati ya Mtei, Tume ya Nyalali, Kamati ya Shelukindo, Kamati ya Bomani, Kamati ya Shelukindo ya pili ya kuandaa muafaka juu ya mambo ya muungano baina ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Serikali ya Muungano Tanzania, Kamati ya Harmonization, Kamati ya masuala ya simu ambayo ilikuwa ni kamati ya Kusila. Aidha, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Serikali ya Muungano Tanzania zimefanya vikao vya pamoja visivyopungua 80 katika ngazi mbalimbali ili kuzungumzia kero za muungano. Aidha, serikali hizi mbili mwaka 1994 ziliomba msaada wa IMF ili kuzishauri kuhusiana na Benki Kuu, mgawano wa misaada na uhusiano wa kifedha, yani intergovernmental fiscal relationship. Mbali ya juhudi zote hizo, tarehe 14 Novemba mwaka 2000, wakati Rais Benjamin Mkapa alipokuwa akizindua bunge, aliahidi kuzipatia ufumbuzi kero za muungano ndani ya siku 60.
Tokea ahadi zilipotolewa hadi leo hii ni miaka 19 imepita. Serikali zinazoongoza ni zile zile za Chama cha Mapinduzi. Kuchelewa huko kutatua kero hizo kunaonyesha dhahiri kwamba serikali za CCM hazijatoa kipaumbele kwa muungano huu kuendelea kuwepo. Tume ya Pamoja ya Fedha, Joint Finance Commission. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tume ya Pamoja ya Fedha, Joint Finance Commission, ni asasi ya muungano iliyoundwa kwa mujibu wa ibara ya 134 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na sheria ya Tume ya Pamoja ya Fedha sura 140 ya mwaka 1996. Tume ilizinduliwa rasmi tarehe 5 Juni mwaka 2003 baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuteua makamishna 7. Aidha, tume ina secretariat ambayo ni chombo kikuu kiutendaji. Tume hii ilikuwa njia mojawapo ya kutatua kero za kifedha kati ya zile kero kuu za muungano, lakini masikitiko makubwa, hata tume hiyo ambayo ni chombo cha kiutendaji kimeshindwa kutimiza azma ya uanzishwaji wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa katiba, Tume ya Pamoja ya Fedha ina majukumu yafuatayo. A, kuchambua mapato na matumizi yanayotokana au yanayohusu utekelezaji wa mambo ya muungano, kutoa mapendekezo kwa serikali mbili kuhusu mchango na mgao wa kila mojawapo ya serikali hizo. B, kuchunguza kwa wakati wote mfumo shughuli za fedha za Jamhuri ya Muungano na pia uhusiano katika mambo ya kifedha kati ya serikali mbili. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha, ibara ya 133 ya katiba inaeleza kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano itatunza akaunti maalum itakayoitwa akaunti ya fedha ya pamoja na ambayo itakuwa ni sehemu ya mfuko mkuu wa hazina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano, ambapo kutawekwa fedha yote itakayochangwa na serikali mbili kwa kiasi kitakachoamuliwa na Tume ya Pamoja ya Fedha kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na Bunge na kwa madhumuni ya shughuli ya Jamhuri ya Muungano wa mambo ya Muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja ya msingi hapa ya kuomba majibu kutoka serikalini ni je, hiyo akaunti ya pamoja imeshafunguliwa? Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa toka uwepo wa tume imeshindwa kutatua kero za kifedha zinazohusiana na muungano na hivyo malalamiko kuzidi kurundikana, ni wazi kuwa chombo hiki licha ya kuwa ni chombo cha kikatiba kimekosa uhalali wa wananchi wa kuendelea kutengewa fedha za walipa kodi katika kufanya kazi zake. Mheshimiwa Spika, ni muda mwafaka sasa, kama ambavyo wanazuoni mbalimbali wa masuala haya ya muungano walivyo na wanavyozidi kushauri kuwa tatizo muundo wa muungano, hivyo vyombo vyote vitakavyoundwa kwa nia njema ya kuleta suluhu vitashindwa kufanya kazi iliyopo na inayokusudiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani inatoa rai kuwa ili matatizo au kero za muungano ziishe, hatuna budi kurejea mapendekezo yaliyotolewa katika rasimu ya pili ya katiba iliyotolewa na Tume ya Marekebisho ya Katiba iliyokuwa chini ya uwenyekiti wa Jaji Mstaafu Joseph Sinde Warioba kuhusiana na muundo wa muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ufupi naomba kunukuu ibara ya 60 ibara ndogo 1 ya rasimu ya pili ya katiba kama wananchi walivyohitaji muundo wa muungano wetu utakavyokuwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuwa na muundo wa shirikisho lenye serikali tatu ambazo: A, serikali ya muungano; B, serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na C, serikali ya Tanganyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani kupitia sera yake ukurasa wa 13 na 14 sura ya 2.4 inaeleza wazi aina ya muundo wa muungano na kueleza malengo yatakayofikiwa kuwa ni kila nchi mshirika wa muungano itakuwa na mamlaka kamili katika kumiliki na kutumia rasilimali na maliasili zake, isipokuwa masuala yote ya msingi ya jumla kama vile katiba ya shirikisho la Jamhuri ya Muungano, mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, ulinzi na usalama, Uraia, sarafu ya Benki Kuu, mfumo wa elimu, mahakama na katiba na bunge la shirikisho yatashughulikiwa na serikali ya shirikisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani inaamini juu ya kurudisha muungano karibu zaidi na wananchi kwa kuwashirikisha kwa njia mbalimbali, kuchagua na kuyatambua yale wanayoyataka katika muungano wao ili yaheshimiwe.
Subscribe MCL Digital.